Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Sijui.
Kuja hapa. Unafikia sina nguvu. Eh? Nenda hebu kwanza unafaa ufungwe.
Mama.
Leta hapa. Kuja hapa atatoroka huyu.
Mama, sema ukweli.
Niseme ukweli, ukweli gani?
Mama, sema ukweli.
Niseme ukweli, uliza ukweli gani?
Na usiposema ukweli nitakuja kuongea ukweli.
Ongea.
Sema ukweli mama.
Ongea. Niseme ukweli gani?
Ni ukweli gani afai iongelewa hapa?
Mama aongee ukweli yenye ako nayo kuhusu mimi na yeye na mtoto wake.
Action.
Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you na tuna appreciate manze. Mimi nimesema asanti kwa wale watoto wamesimama na sisi na watoto wamesimama na mimi, watoto wamecomment kulingana na hii story yenye inaendelea na watu wote wameweza kunisimamia kwa upande wa kushift na kukaa kumove out. Sijawaambia nimetoka ama sijatoka, lakini I will appreciate and the day yenye naweza waonyesha maybe kwenye nimeenda is the day nitakuwa nime shift ama bado sija shift. So please, still if you want to support me to shift, my number is on the screen there at Kito Smart KE TV or at Alex Kin Barasa manze. Be blessed wherever you are na Mungu azidi kuwabariki. Nimejaribu kufuatilia mambo ya Sheila the teacher and the mother, nao ndo tumefikia kwa hii kiwango, na sijajua mbona mama ameweza kuchukia mtoto sana. Sheila wake ameweza kumchukia, hata hataki kumuona, hataki kusikia jina Sheila. Mtoto ameteseka sana, mtoto ametaka hata kwenda kukaa kwangu, nikamwambia hapana. So mama anasema hataki kumuona na mtoto. Mimi kulingana na mimi kama Kito nimeweza kuita mtoto akuje bila idhini yake mama. Wacha akuja anipige. Kama ni mama, wacha akuja anipige. So mama akijua mtoto ako hapa, I think anaweza leta shida kukuja, kwa sababu amesema ako tu hapa anafika na motorbike, ndo ametaka Sheila, taka ujifiche kidogo. Ndio mama asiingie hapa asifanyaje? Asikuone na jam. So naomba ujifiche kidogo. Fanye fanye hapo, nikikuita ndo ukuje, sawa? Direct hata usimumulike. Wacha tuajifiche kidogo ndo tuweze maybe kuongea na mama. Ndugu yangu, jifunze kuongea
Yes. Ukweli.
ukweli.
Ukweli naekanga mtu huru.
Sasa wewe aidha ukweli yako itakuweka huru ama bado utakufunga.
Lakini yangu naona ni kama mnataka kunifunga juu ya ukweli yangu.
Pia ukweli nafunganga mtu. We ni muuaji, mimi ni muuaji, enda ndani sababu we ni muuaji.
Sijakataa. Eh, ni ukweli.
Wewe huwezi ua, huwezi fanya vitu mbaya tu ukijua utakuwa unasema ukweli. Hatawaje niue mtu lakini nitasema ukweli nimeua waniachilie. Pia ukweli inafunga. Na pia uongo inasaidia na bado tena inafunga.
Zote ziko na disadvantage.
Hey, na disadvantage. Ni kama tu msumeno, ikienda mbele inakata, ikirudi nyuma inakata. Mama matako wapi? Mama kuja. Na huyu mama yenu, wewe bros ungechukua hii kitu achane na mtoto. Na mama ni brown, ni brown.
Mama hata sijui, mimi hata sijui kwa nini nilipewa mtoto, sijajua hata.
Sasa unaenda kulala ndani. Mama karibu.
Asante.
Habari?
Nzuri.
Mama, shida yako ni kuchelewa. Na hii kuchelewa chelewa kwako ndo ulichelewa kwenda shule, uangalie kama mtoto wako kama hayuko. Na hii tena kuchelewa chelewa yako ndo ilifanya mtoto wako apate mimba, uchelewe kujua ako na mimba. Unaona?
Nani alikuambia mimba sikuwa najua ako nayo?
Sasa kama wewe ulichelewa sasa, angalia sasa mtoto wako ako kwa mesi.
Nilichelewa nini?
Ndo unakuja hapa kama umechelewa.
Hakuwa anajua kenye alikuwa anafanya.
Learn how to save time. Si kwa ubaya. Si tunakuongelesha vibaya. Learn how to save time. Umetoka kwa polisi?
Eh, nimetoka huko.
Wakasema aje?
Akasema wanafanya uchunguzi na nikawapatia simu yangu, nikawapea simu ya msichana, wako nazo. Wamesema watachunguza.
Wakasemaje kuhusu huyu?
Amesema huu ni mjinga sana. Juu huwezi pata mwanaume anafanya hii kitendo na anaonekana amefanya, alafu anapinga.
Na anapingana. Aya, hiyo ni ya polisi.
Eh, hiyo ni ya polisi.
Shule, umeenda shule umedhibitisha kila kitu?
Eh, nimeenda mpaka shuleni, nimeongea na principal.
Ni information gani umepata?
Principal amesema pia amesikia sikia tu maneno hivi na his current girlfriend anaitwa Cheryl.
Kwa shule tena.
Hiyo shule but in a different class cause kuna hiyo shule kuna block, mtoto wangu ako block A, Cheryl sasa ako block B. Sasa ametoka ameenda huko.
Anaenda B.
Sasa ameenda B.
Hivyo ndio report umepewa na mwalimu.
Eh, hiyo report nimepewa. Alafu kuna huu mwenye mtoto wangu alikuwa anasema ni rafiki yake. Huyo pia tumeongea na yeye na nikamuuliza 1 2 3, akaniambia Sheila Alikuwa anampea story yake na huyu mwalimu.
Na hii story yenye wanasema mtoto wako hajakuwa shule kwa muda fulani ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Hajakuwa shule kwa
Hajakuwa shuleni. Hajakuwa, register imechukuliwa na principal tu saa hii saa hii. Akasema mtoto wangu hajakuwa akienda shuleni.
So uamuzi mgani uko nayo na huyu jamaa?
Huyu jamaa mimi naweza taka afungwe. Si uongo, naweza penda tu atoke tu, niache kumuona.
Wache kumuona.
Niache tu kumuona.
Okay, na mbona utaki kuongelesha mtoto wako? Mbona utaki kuongelesha mtoto wako?
Nimekasirika. Huyu mtoto amenikasirisha. Mi kwanza hata sitaki kumuona hata kidogo. Sitaki kumuona.
Mama, wewe ulipata mimba ukiwa miaka ngapi?
Nilipata na 17.
17. Mtoto wako amejaribu amepata akiwa na 18. Si ni ukweli?
Alipata akielekea, alikuwa anaelekea 18.
Amejaribu, Amejaribu amekushinda. Amepata akiwa 18, wewe ulipata na 17. Si ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Na unakuja kuchukia mtoto wako hata utaki kumuona, utaki kumuongelesha. As a mother. Mbona hutaki kuongea na mtoto wako?
Sitaki kumuona, sitaki kujua kama nilizaa na 17 ama 16 ama nini?
Hutaki kumuona, si ndio? Mbona yeye huyu mtoto hata anaweza amefuata tabia za mama. Naongea ukweli ama naongea ukweli? Wewe ulipata na 17, mtoto amepata na 19, na wewe hutaki kuongelesha mtoto wako. Kwa nini? Wewe wazazi wako ndio walikukataa, si ndio?
Yeah, walinikataa.
So you try kulipisha mtoto na wewe.
Unajua kitu inaniuma, huyu mtoto venye nimemfanyia wewe, vitu zenye nilijisacrifice sikufanyiwa na mamangu.
Sikiza. Sasa nikakuitia mtoto wako hapa, mtoto wako Namtetea kwa sababu ni mtoto, mtoto ni wako, unataka aende wapi?
Nauliza, na mbona unamtetea pia wewe ama pia uko na nyingine? Unamtetea kwa nini? Sikatai ni wangu, nilimbeba miezi 9.
Okay, sasa nikakuitia mtoto wako, utaongea naye ama uongei na yeye?
Unamtetea kama nani? Siongei na yeye.
Uongei na yeye. Mbona huwezi ongea na yeye?
Na sitaki kuongea Juu sitaki kuongea na yeye. Anajua makosa zenye alifanya.
Hii ni makosa ya kwanza ama amefanya makosa mengine?
Nikamsamehea akapata mimba. Nikasema nitalea mtoto. Alafu tena anakuja hapa kuniletea kwanza, unaona mwenye naambiwa hapa ndio baba mtoto. Hata afadhali ingekuwa Manu.
Chapati za huyu si unakulanga?
Ami mimi nafikirianga ni just ni rafiki kama mwalimu.
Ama ukulangi chapati? Wewe unakula chapati, unaletewa chapati unakula na ujui mtoto wako anakuliwa. Wewe unakula chapati, mtoto wako akikuliwa. Unakula chapati, mtoto anakuliwa.
Hata singefikiria huyu mwalimu alikuwa a very representable guy. Akikuja ako na heshima, anakusalimia habari yako mam, story inaisha na inaisha hivyo. Sasa hii maneno ingine ati anafanya sijui mtoto wangu huko nyuma.
Fanya hivi. Nani? Fanya niitie Sheila kuja hapa.
Hey, kwani ako huku?
Wacha tupelekane tu mbio. Niitie Leta Sheila kuja hapa.
Ako hapa? Mmemtoa wapi?
Ongelesha Sheila kesi ya huyu anabebwa kama ni kwenda kwa polisi anaenda kwa polisi.
Mmemtoa wapi?
Muite Sheila kuja hapa.
Alikuwa wapi?
Wewe usitake kujua.
Sitaki kujua. Leta Sheila hapa.
We, ulikuwa wapi? Ha? Unajua nimetoka shule nikaongea na Vivian akaniambia ukweli yote.
Vivian amekuambia aje?
Unajua Vivian ameniambia huyu alikuwa anampigia story zote hadi akisneak. Ananiambia ati Vivian alikuwa ananiambia huyu anatoka anaacha bag wapi? Kwa kina Vivian anaenda kwa huyu. Kulala huko.
Na mbona wewe hutaki kuongelesha mtoto wako as a mother? Mama wewe Sikiza, wewe wewe unajua mtoto alilala wapi?
Nani amekwambia sijamuongelesha? Nani amekwambia sijamuongelesha?
Wewe unajua mtoto alilala wapi?
Unajua aje? Aya, mtoto akuja akudanganye, my mom ABCD. Utakosa kumsikiza.
Sikiza, sikiza mama, mtoto ni wako. Sawa.
Wewe mtoto ni- sikatai, sikatai.
Na kama you are good mother, unaafu kukalisha mtoto chini.
Nani amekwambia I'm a bad mother?
Sikiza, mother, you are not a good mother.
Wewe I am not a good mother. Sasa ndio umejua mimi I'm not a good mother.
Wacha nikwambie tu ukweli. Sikiza, you are not.
Sasa ndio umejua I'm not a good mother.
Sikiza.
Juu amefanya venye amefanya.
Umejua kuja mtoto amekuwa analala.
Mimi sitaki kujua and I don't care.
Umejua? Mpaka ananiomba akuja alale kwangu as a mother.
Kwa hivyo oh, kumbe alikuwa kwako.
Alikuwa kwangu, ulimuona kwangu?
Si wewe ndio umeniambia alikuwa kwako.
Muulize alikuwa wapi?
Ulienda wapi?
Mwambie ulikuwa wapi?
Ulikuwa kwake?
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa kina Sara? Are you sure? Unajua mimi siamini kitu yote wewe mwanamke unaniambia.
Mom, nilikuwa na Sara.
Ulikuwa na Sara? Sara, ni tukimpigia sasa atasema ulikuwa kwake? Uko sure? Uko serious?
Okay,
Na mbona huyu anasema ulikuwa kwake?
Sikiza, Nimesema saa ngapi? Nilisema.
Mbona huyu anasema alikuwa kwake?
sikiza.
Wewe na wewe acha kuongea uongo na wewe. This is a serious case.
Nikwambia kitu. Mimi nitakosana na wewe. Do you know me very well?
Nataka kujua saa hii.
Mimi niko hapa kukusaidia.
Unasaidia nani? Sasa kaa saa hii umetoka kuniambia aje?
Sasa mtoto wake, sikiza my true people, mtoto wake mi ameniomba usaidizi na kuelezea, alisema kama mama hanichukui hata hii kitu ameongelelea hapa. Kama mama hanichukui we nisaidie. Nikamwambia, nimekwambia nikikusaidia nitafanyaje?
Umeniambia nitaendesha nipeleke kwa polisi.
Unless nikupeleke kwa polisi.
Na ulimpeleka?
Hivyo ndo nimemwambia wacha niite mama yako hapa, akikuja akose kukusaidia.
Ulimpeleka? Na mbona hukumpeleka uniitia?
So ningempeleka hapa jina nimekuita hapo kama
Ungeenda huko mseme mama yao aitwe au polisi muongee na wao.
Je, mama ukiendelea hivi sikiza.
Wewe ni kijana, huyu ni msichana. Huyu venye alifanya mbona wewe usifanye?
Sikiza, wewe ukiona kama sikiza, wewe Ndo mimi nashindwa.
Eh.
Saizi amepigwa mimba, ndo unajifanya venye unamkea kwa asikuje kwangu.
Hakuna mwenye natetea hapa, nyi wote ni wabaya. Hakuna mzuri hapa.
Mbona haukumtetea asiende kwa huyu?
Hakuna mzuri huyu, wewe na huyu. Juu umeona anaweza kuwa kwa urahisi, anaweza fikiwa, hata wewe unataka kupwenya, si ndio?
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Nini?
Mimi nikitaka mwanamke naweza kukatia wewe, sawa?
Mimi.
But siwezi katia, better nikuwe na mama kama wewe ama mwanamke kama wewe kuliko niende watoto wa shule, sawa?
Mimi. Na sasa ulikuwa unafanya nini na yeye?
Sasa usiniambie kuhusu watoto wa shule. I better deal with a person like you.
Ulikuwa unafanya nini na yeye?
Mtu umekomaa. Mtoto wa shule mimi naweza mfanyia nini?
Oh.
Sasa wacha kuniekelea mambo yenye unaniekelea hapa.
Mimi nataka kujua mlikuwa mnafanya nini na yeye.
Umeniona naye nikifanya nini na yeye? Kwani nimefanya nini na yeye?
Umeniambia saa hii ulikuwa na nitajuaje? How will I know?
Huyu nani kuja uelezee huyu mama aelewe.
Nitajuaje?
Maybe atakusikiza huyu.
Sasa nani, nimekuamini hiyo time yote.
Sijaenda na
Ukaniambia mtoto sijui ni wa Manu. Sasa saa hii imeturn out ni wa huyu mwalimu.
Mom, Mom, niamini sana.
Alafu tena unaniambia ulikuwa kwa huyu, nitaamini nani?
Wewe unataka sikiza, uko ready kusamee mtoto wake ukae na yeye ama hapana?
Simsamehei na sina haja na yeye. You can keep her. You can keep her.
Huyu mama shida yake ni gani wewe?
Sijui hata mimi ni msichana, hata mimi nataka kupendwa, jameni.
Unaendanga sasa unataka kufukuza mtoto wako ndo upendwe, si ndio?
Eh. Ayo, ahe, ile yenye nilikuwa najinyima hata mimi nataka. Sawa? Nilikuwa najinyima hiyo miaka yote juu yake, anaweza enda kwenye anaenda. Wewe unaweza endaga ama ni aje? Si umenionyesha ni mtu mzima, umemea matiti.
Hata mimi naona hata mimi nikwambie tu ukweli.
Mom, naenda wapi?
Matiti zako zinatoa maziwa, si ndio? Si unanyonyesha mtoto? Si unajua kunyonyesha? Nini haujui sahi? Nini hujui kama unaweza unajua kufanya mambo zingine na mwanaume? Nini huwezi jilea huko nje? Si unaweza jilea sahi? Si unaweza jilea? Ati ah, hivyo ndo nataka. I want you to learn a lesson.
Mama,
Hapana. Easy things don't come the easy way. Wacha nikwambie.
mom.
Wacha nikwambie kitu moja.
Mama, hapana. Mama, nataka kwenda home na wewe.
Hapana. Ah, hebu simama.
Mama, nataka kwenda home na wewe.
Kwenda home kwa nani? Home kuna mtu already.
Mama, nataka kwenda home na wewe.
Kuna mtu. Eh, kuna mtu already.
Mama, nataka kwenda home na wewe.
Hapana, mimi sikutaki madam. Unaona? Mimi nitakuruka.
Mimi mama mimi naweza usamee mtoto wako za mother. Si usamee mtoto wako.
Ah, wacha nataka Alan. Nimekupea chances ngapi?
Mama, nikuulize.
Nimekupea chances ngapi? Si ndio? Si nimekupea mingi. Alafu ukani let down with one person.
Mama,
Mwenye nilikuwa na trust sana na nilikuwa najua naweza kurekebishia maisha.
Mama nikuulize swali. Mama nikuulize swali.
Eh.
Huyu mwalimu mnajuana kwa njia ipi ndio ukasirisha mtoto wako?
Huyu mimi najua ni jirani, ni rafiki na ni mwalimu wa mtoto wangu.
Wewe wakati unaendanga kuna wakati nasikia umeenda shule.
Aha.
Wewe macho yako unafinyia huyu.
Mimi nafinyia huyu macho. Wewe nishai kufinyia macho wewe.
Unafinyia amekufinyia macho ama atakufinyia? Wewe amka hapo chini na uongee.
Nishai kufinyia macho wewe. Hata useme ukweli, nishai kufinyia macho.
Alikuwa anakufinyia macho ama alikuwa anakufinyia macho? Ongea ukweli.
Nishai kufinyia macho.
Alikuwa anakufinyia macho ama hapana?
Uongee ukweli.
Mama alikuja, kuna wakati alikuja kulipia mwanafunzi shule akiwa form 1 term 2. Mama wakati aliniangalia nikajua macho ni ya mapenzi, lakini sikuendelea kufuatilia hiyo story. Juu nilijua kama ananitaka tutakuja tupatane, juu mtoto wake niko naye shuleni namfunza.
Haya, wewe umesema mama huyu analetanga nyumbani mpaka nini?
Shopping.
Analetanga mpaka shopping na unakula. Sasa wewe unaona mtoto hapo ndo unapiga kelele hapa ati hakuna kitu unafanya.
Wewe uliletea nani shopping? Uliletea nani shopping?
Shopping unakulanga ama ukulangi?
Uliletea shopping nani?
Ndio maana nimewaambia hii mambo yenye naekewa hii mambo kwa sababu gani? Mama aliniomba chapati moja, nikanunua chapati nikampea chapati tatu,
Mbona uliomba chapati moja wewe?
Mimi ukanipea chapati.
lakini saa hizi imekuwa ni shopping. Hii mambo mama na mtoto wanajua hii mambo vizuri.
Mimi ulinipea chapati.
Mama wewe ndo unaharibu mtoto wako.
Mimi naharibu
Mama na mtoto wanajua hii mambo
As a
mtoto wangu.
vizuri.
mother wewe ndo unaharibu mtoto wako. Na kama wewe uko kimoja na mwalimu better useme. Nadanganya.
Sasa wewe tuko kimoja na wewe?
Kama uko kimoja na mwalimu better useme. We are not here to tolerate anything.
Are we together?
Kama nani, ongea ukweli hapa. Mimi hata sioni hii kesi, hata mtafanya hii kesi ati mnadhani inaenda mbali, kumbe hawa watu wanajuana.
Mimi na yeye tuko kimoja.
Yeah.
Tuko hapo kupiga kelele.
Waseme tu
Oh, wewe hebu nyamaza.
We are doing
Funga hiyo mdomo. Unasema tuko na huyu ni kivipi?
hii kitu ni ya familia.
Wewe ama wewe ndio mko na yeye? Mnataka kutuhangaisha sisi juu sisi ni wanawake.
So unakulanga chapati. Chapati unakula, shopping unakula.
Wewe huwezi pewa chakula ukule.
Unafinyia huyu macho as a mother.
Mwe mzazi nikuulize, mzazi nikuulize, wewe ulikuwa unaniambia nikununulie chapati kama nani?
Wewe nishai kufinyia macho wewe. Eh. Mimi nishai kuambia ni unibaie chapati.
Na ulichukua ama hukuchukua?
Eh, na uliambiwa na nani nataka chapati ukaniletea?
Na mbona hukunirudishia sitaki?
Aya, hapa nimesema ulikuwa rafiki, ulikuwa mwalimu na ulikuwa jirani.
So nilikununulia chapati kama rafiki.
Eh, hivyo ndio mimi najua.
Nilijiletea ama uliniambia nataka chapati mwalimu moja?
Mimi sikukwambia, hakuna kitu kama hiyo nilikwambia. Hakuna kitu kama hiyo. Unasikia? Hakuna kitu kama hiyo nilikwambia mimi.
Sijakataa.
Eh.
Na mbona sasa ilifika mahali pia unakubali mtoto wako amekudanganya nilimpea mimba na unakubali pia unakubali nifungwe pingu?
Naweza kubali, nakubali juu najua mtoto wangu hata akiwa mbaya hivyo ni wangu.
Eh.
Na najua ni mimi nilimzaa. Najua akisema ukweli na akidanganya.
Mimi yenyewe mama nilikuwa na kuheshimu na bado nitakuheshimu kama mama mzazi wangu.
Oh, mimi unataka nikuheshimu hivyo?
Mimi nakuheshimu.
Mimi nataka sasa nikuheshimu after venye umefanya.
Huyu nyororo inatokana hata ako na
Huyo jamaa anaweza toka hata
Eh?
mateke mrefu anaweza tulima hapa mateke na venye.
tumbo bana.
Mimi naweza kuheshimu after hii yote yenye umefanya?
Anaweza tulima
Unafikiri naweza kuona venye nilikuwa nakuona kama kitambo?
Sijakataa mama. Ndio maana nakwambia, ndio maana nakwambia saa hii mama, mimi
Hebu niambie sasa kutakuwaje? Eh. Hata sasa wacha unaona huo landlord wa huko naenda kumwambia venye yote umefanya, unafaa ufukuzwe kwenye unaishi.
ukikuja kulipa fees mara ya kwanza uliniambia mtoto hana baba.
Utoke huko, utoke kwa hiyo plot.
Mtoto wako.
Alikwambia mtoto hana baba.
Mtoto hana baba.
Mimi nikakwambia mtoto ana baba.
Akakwambia ukue baba.
Mwanzo akileta mtoto form 1, aliniambia huyu mtoto nimemleta shuleni hapa, tafadhali mniangalilie.
Eh, hana baba. Lakini hana baba.
Malezi ya mama peke yangu sitaweza. Na nyinyi ni walimu, mtakaa kama babake.
Mniangalilie.
Muangalie huyu mtoto asifanye makosa huku shuleni, at least akikuja I'll try my best as a mother.
Sasa we nao ukaangalia mtoto mpaka ukachungulia ndani, si ndio?
Kuchungulia ndani ya mtoto
Wewe sasa
Ehe.
sijachungulia ndani. We have been taking care of her. Lakini mtoto mwenye sijui kama amefunza na mamake. Unajua mtoto akikaa bila baba asikizangi mama sana.
mwalimu, wewe nakushuku sana.
Mtoto alichanuka mapema sana.
Wewe unaachiwa mtoto ulee kama mzazi, na wewe uzazi wako ni kutoa mtoto manguo hapa.
Mtoto alichanuka, mtoto alichanuka mapema. Kwa maana gani niseme hivyo? Mtoto hata shuleni amekuwa akitusumbua vile nilikuelezea.
Wewe nani? Sema ukweli, wewe na mama huwa mnaishi aje?
Amekuwa akisumbua.
Sema tu ukweli, wewe na mama huwa mnaishi aje?
Mimi na mama tunanga maneno. Mama anakuanga mzuri kwangu. Nilikuwa nimekuambia mimi sijui na mama akiwa amekasirika kama amekasirika sasa hivi.
Kando na huyu mama ameleta mwanaume mwingine nyumbani.
Mm.
Huyu ndo baba yenu.
Au mimi si baba yetu, tu kuanga na dadi.
Huyu ndo baba mtoto wako.
Eh.
Haya, mi naweza taka kujua aje. Unasikia venye ameanza kusingizia mambo zingine. Hizo zenye anasingizia ni ukweli?
Eh, mama alikuanga anakujanga na machapuna, anakuja na mashopping kila wakati.
Haya, alafu nikuulize aje.
Alafu sasa
Eh? Sasa ndio ifike, unajua kitu inanichanganya huyu wenye anadanganya hivi.
Mama ndio akuje home.
Mlianza kuongea aje juu hata mimi ananichanganya.
Alikujanga home, alikuwa ananiambia tukitoka shule, anakuja home anakuletea vitu akiconfirm kama niko kwa nyumba, kama nimeenda na watu wengine.
Ni nini nakusumbua mwalimu?
Sasa nikuulize mama, ningekuwa vile ulisema to take care mtoto wako juu sisi ni wanaume shuleni atatuogopa, hivyo ndio tulifanya.
Ni nini kinakusumbua? Niki kirakugia? Wewe ni nini mbaya na wewe?
Ndio maana nilikuwa namwambia each and every time nitakuja nihakikishe umefika kwa nyumba umelala na mamako.
Wow. Kwa hivyo ulifanya hivyo.
That was my point to her.
Wewe kuna penye unaitikia ukweli?
Ni mimi hapo ninafanya, nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili yako, na ni wewe nilikuwa nakuja kuona nikuulize. Nilikuja hiyo siku ingine nikakuuliza mtoto alifika, nilikuja ama sikukuja?
Ulikuja.
Na sasa mbona sasa hizi mnaniwekea nimempea mimba?
So ulikuwanga unaniambia utakuwa unakuja kila wakati kuangalia kama niko kwa nyumba.
Si kila wakati. In fact I came once.
You never came once, you came every time.
Na nikikuuliza mama, mama nikikuuliza mzuri, mtoto amefika shule, amefika, amefika. Alifika saa ngapi? Alifika saa 11 ikielekea 6.
Sasa mimi ningejuaje ulikuwa na nia nyingine nyuma yake?
Sikukuwa na nia.
Ningejua aje?
Maana yake asubuhi akija shuleni sisi ndio tunamuangalia.
Unajua teacher utaumia. Unajua unaona unaendelea tu kuongezea. Unaenda tu hata bado.
Nishaumia mama, mimi nishaumia, nishaumia kufikia saa hizi, nishaumia na naendelea kuumia, na hata sikutarajia.
Kwanza unafaa uende mbali sana hata si sahi.
Pia wewe unanijua vizuri, unaweza kubali niwekwe pingo, niwekwe ndani, na mtoto wako unamjua mzuri, mtoto wako unamjua mzuri.
Sasa hata hiyo unaona hiyo kukujua hiyo kwanza ndio inanikera. Unajua hivyo kwanza unanikera. Nilikuamini, nilikuamini, nikakuaminia huyu msichana.
Mama, mimi nakuheshimu,
Do you know I trust you more than I trusted her?
siwezi hata kuguza. Mimi nakuheshimu mama, nakuheshimu, nakuheshimu, nakuheshimu.
Unajua hivyo? Ah, unaniheshimu, unaniheshimu hadi unanifanyia mtoto wangu hivi.
Na hii mambo hata mimi nafaa ni ile siwezi, sina ile uwezo yenye, sina mtetezi mimi, sina mtetezi, nimebaki katikati peke yangu, sina mtetezi.
Badala tu umsaidie, umrekebishe, umwambie aogope wanaume. Una mtetezi juu ya kuongea uongo. Hii uongo yenye unaongea ndio inakuweka kwa moto.
Wewe ndio huyo unasema ni ukweli, mtoto anasema ni ukweli, askari anasema ni ukweli, Kito anasema ni ukweli.
Eh, ni ukweli juu evidence iko. Si ulionekana?
Nitatetewa na nani?
We?
Na wewe mama, nikuulize, ilikuwaje rahisi mpaka unaamini mwanaume kwa mtoto wako pia wewe?
Nitatetewa na nani?
Unajua kama mzazi ukienda kupeleka mtoto shule lazima uamini huo mwalimu. Juu huyo ndio ako responsible, yeye ndio macho yako saa zenye uyuko.
Hakukuwa pia na walimu wengine pale kama wanawake?
Sasa huyu ni teacher wao. Ni class teacher. Nitakosaje kumwaminia mtoto wangu? Class teacher.
Okay.
Yeah.
Tuko na Madam Grace deputy, mbona kuambia deputy hiyo nini?
Unajaribu kusema huyu ndo class teacher, si ndio?
Eh, na ni
Sasa as a class teacher, mzazi wewe ni class teacher, si ndio kweli?
Ni ukweli, mimi nilikuwa class teacher wake.
Mwalimu akikuachia mtoto kama class teacher, what do you do? Unaanza kulala na mtoto wake, si ndio?
Na kitu ya kwanza, huyu mtoto nililetewa nikiwa class teacher form 1. Saa hizi ameharibika akiwa form 2, akapata mimba
Akwenda huko mwalimu, hata mimi naweza
ati
tukaachana na yeye.
kuingia
So wewe bado wewe ndio class teacher.
ameharibika akiwa si wewe tu ndio uliharibu.
Form 2 ako na mwalimu mwingine na bado I was like taking care, nikiambia mamake, nikiuliza mamake each and every time mtoto amefika.
You taking care, what taking care ujinga, hiyo ni ujinga taking
You're taking care of everything.
Those are responsibilities zenye nilikuwa nimepewa na mamake.
care and that 4 months you never called her mother kumwambia mtoto akuje shule and you are saying that you are taking care of her.
Yes.
Hiyo ni kutake care of her.
Hiyo muda yote hata mamake ilikuwa nikimuona each and every time.
Alafu anaenda kukutana kwa msitu. Huyu jamaa ni muongo huyu.
Munakutana kwa msitu.
Hata making matters worse, unalalisha mtoto wangu lodging.
Nilikuwa ninaenda shughuli zangu.
Surely, surely.
Nilikuwa ninaenda
Mwanafunzi,
Surely,
shughuli zangu msituni.
mwanafunzi.
surely.
Nani alikuwa anakupeleka wapi?
Shughuli zangu.
Alikuwa anakupeleka wapi huyu?
Lodging.
Ulikuwa unampeleka lodging.
Yaani unamficha mpaka hata hawezi kupeleka kwake.
As a teacher unapeleka mtoto lodging.
Hiyo lodging ilikuwa upande gani?
Huwezi mpeleka mpaka kwake. Sasa sisi tunajua.
Namuuliza hii lodging ilikuwa upande gani? Mimi hata sijaifika.
Ni nini bana wewe? Useme tu ukweli wewe.
Sijawahi fika.
Bo.
Sijawahi fika.
Useme tu ukweli already nini yako nini yako nini yako kuna nini?
Mimi sikujui. Sijui, sijui.
Unajua kuja hapa. Unafikia sina nguvu. Eh? Nenda hebu kwanza unafaa ufungwe.
Mama,
Leta hapa kuja hapa atatoroka huyu.
Atatoroka.
Afungwe.
mama unaniumiza bure.
Leta hapa.
Unaniumiza bure mama.
Hata unafaa nikufunge na hii.
Unaniumiza bure mama. Unaniumiza bure.
Hapo unajifanya hapa na hizi machoine zako hapa na wewe ni
Mama, mama
Zima hii nini yako huko yenye unatupigia
mkora.
unaniumiza bure.
kelele huko.
Mkora.
Zima hiyo.
Hizi nitoa hapa.
Unaniumiza bure mama.
Ah, ni wasichana wake wengine wanapiga simu. Mwanaume tabia zimeoza.
Hao ni hata sio hao ni wanafunzi wengine pia.
Alafu unakuja hapa kutwist hapa story. Mimi naweza kupenda mwanaume kama wewe?
Huyu mama mwenye ananipiga hata pengine ananitaka.
Mimi nakutaka wewe kinyangarika kama wewe, mimi nikutake nikupeleke wapi?
Huyu mama huyu mimi simwamini. Ukiangalia hata venye anakaa,
Usimame pale, enda usimame.
Bora usisemee hapa, mimi nakupeleka wapi wewe?
Unasonga aje, simama hapa.
Chapu chapu kwa
Unaona
mimi sitaki mambo, sitaki mambo ya huyu mama, mimi siwezi kuchapa mama na kuheshimu.
Hiyo miaka yote nimekaa bila mtu, sasa ndio nitakuona wewe. Unani niheshimu hata aibu hauna.
Najua sina mtetezi, chenye mmepanga pangeni na mtoto wako kitatimia tu. Sina shida.
Hiyo miaka yote nimelea huyu mtoto peke yake. Sasa ndio ninaweza tamani wewe. Of all the people, of all the men.
Sijajua. Mimi nimekujua na nimekuona, lakini we have not been in that relationship.
Eh? Au ndio hiyo ndio ilifanya kuja nyemelea mtoto wangu. Ndio unifikie.
Mtoto wako mgani? How sure are you I'm the one?
Ah ah, niulize. Hiyo ndio ilifanya unyemelee ndio unifikie.
How sure are you? Hao wanaume wote wenye ako nao wameshakwambia?
Wanaume wa gani?
Wanaume wa gani?
Kuna wanafunzi hata amekuwa na wengine wamemaliza form 4.
Hao wanafunzi ndio anasema walikuwa wanamsaidianga kwa subject yenye haelewi, wewe unaona wivu,
Na wa gani? Eh.
Wanamsaidia kwa njia gani?
unaenda kumsingizia kwa makosa, alafu sasa unasema ni wanaume wake.
Wanamsaidia kwa njia gani?
Si watoto wakiwa shule wao wanasaidiana.
Mwenye anasema anamsaidia hata si, in fact was not clever.
Watoto wakiwa shule wanasaidianaga kitu yenye uelewi anakusaidia. Alafu sasa unakuja unasema ati oh sijui nini wanaume wanaume wanaume. Mpaka wanafunzi wenzake unampatia kama wanaume wake wenye wanamsaidia masomo.
Unaona ukiona hivyo ndio mtu anafanyanga, unaruka story.
Huyu msichana, sikiza mama nikwambie, mama acha nikwambie. Huyu msichana kitu ya kwanza anapenda wanaume. Tumekuwa hapa na Kitoo, anakatalia Kitoo aende aishi na Kitoo.
Ni kwa nini?
Mimi sijajua msichana wako anakatalia wanaume.
Sasa hapo unadanganya. Hapo Kitoo kuja hapa, Kitoo anasema ati huyu amekatalia wewe.
Amekatalia Kitoo aende aishi na yeye.
Ni ukweli?
Hapa
amenikatalia saa ngapi?
Ni ukweli?
tukiwa hapa.
Sikiza mwalimu, nitakutandika. Mimi sipendi ujinga hapa.
Mimi
Umesikia? Mimi nitakupiga
Atandikwa huyu.
nawaambia ukweli, nawaambia ukweli.
hapa uongee kitu ya ukweli. Umeona nikakatalia hapa.
Unafikiria kila mwanaume ni kama wewe?
Nawaambia
Sikiza.
Unafikiria kila mwanaume ni wewe?
ukweli, nawaambia ukweli.
Niletee ujinga hapa. Umemwona hapa?
Mimi nawaambia ukweli. Amekataa anaenda kukaa na Kitoo.
Mimi naweza kupiga vibaya.
Anaenda kuishi na Kitoo.
Mimi sipembelezani na wewe.
Na mimi
Nitakupiga sifu, kaa hapa chini.
Unajaribu
Kaa hapa. Umeona akikatalia? Umeona akikatalia kwangu wewe? Umeona akikataa? Umemwona? Umeona akikatalia kwangu wewe?
naongea ukweli mimi.
Apigwe, apigwe.
Jaribu kujitetea kama
Sasa hiyo anadanganya.
Mimi naongea ukweli.
mwalimu hapa.
Naongea ukweli.
Unaongea ukweli unasema nini?
Amesema asipoenda kwako kuishi na wewe anaishi na Kitoo.
Sasa unasingizia Kitoo.
Kitoo ndio huyu hapa.
Saa hii tu wewe. Sasa unataka kumaanisha nini?
Hata mkinifunga muangalie Kitoo, huyu msichana amesema anaenda kuishi na Kitoo.
Sasa huyu ticha ni wa wapi huyu?
kile kitu.
Huyu ni wewe ni mwanaume wa aina gani wewe?
Kaa hapo.
Wewe ni mwanaume sasa wenye wanakuona wanasema nini sasa?
Sheila, kama mwanafunzi wangu nakubali niteswe hivi.
Angalia huyu.
Na wewe mwenyewe umesema hapa.
Wewe ndio culprit.
Sema bibi yako, acha kumuita, acha kushinda
Niko na bibi.
Sheila kama mwanafunzi wangu. Kama
Mimi niko na bibi.
Uko na bibi?
Mimi niko na bibi.
Haya.
mateso yenye huyu mtoto anapata sasa mpaka kutokulala kwao ni kwa sababu
Hata mama yake anajua familia yangu.
Madam, huyu kupingana na yeye kupiga hapa kelele na yeye it can't make sense.
yako.
Eh, nimeona hivyo ni mjinga, ni mwanaume kijinga.
It can't make sense, ataendelea kupiga kelele. Fanya hivi, huyu pigiwe polisi, askari akuja, pigiwe askari simu akuja amchukue.
Mama
Eh, tunapigia askari.
Pigie simu akuja amchukue.
mjinga na umekula chapati zangu na pesa yangu, mimi nimekuwa mjinga sahi.
Yeye ndiye alikuwa anakuambia umletee chapati.
Eh, mimi nikwambia uniletee chapati.
Mbona hakurudisha kama hajataka?
Kwa hivyo kumaanisha mimi nilikubali nikidhania wewe ni mtu mzuri, kumbe wewe ni kichaa.
Kama umempelekea atakata.
Si nilikuwa mzuri kwako juu ulikuwa unataka mimi nikuwe
Wewe kwenda.
Nyinyi ndio
Ulikuwa
mzuri.
mnaharibia walimu wengine majina huko nje.
wewe enda huko. Kwa hivyo ulikuwa unajipendekeza ndio nisione, unaficha action zako nisione vile ulikuwa unafanya huyu msichana.
Ukivaa hivi mtu anaweza sema ni mtu wa heshima.
Mama sema ukweli.
Niseme ukweli, ukweli gani?
Mama sema ukweli.
Niseme ukweli, uliza ukweli gani?
Na usiposema ukweli nitakuja kuongea ukweli.
Ongea.
Sema ukweli mama.
Ni ukweli gani afai iongelewe hapa?
Ongea, niseme ukweli gani?
Mama aongee ukweli yenye ako nayo kuhusu mimi na yeye na mtoto wake.
Aongee ukweli gani?
Mama anajua.
Kwa hivyo kuna ukweli.
Sasa hii mambo hii
Kuna kitu hatujui, si ndio?
Kuna kitu hatujui ama?
kuna huyu mama aongelee ukweli.
Mama, ni ukweli gani hapa katikati?
Nataka aongee aseme, mi hakuna ukweli, hakuna ukweli nafaa niseme juu hakuna kitu.
Mama, ni ukweli eh?
Nitaanza kumsaidia aje na simjui na ni mwana msasi tu wangu.
Ah, wewe unamsaidianga kama nani?
Already
Si ndio najua, aseme tu ukweli. Mama sema ukweli.
Kuna time huyu mtoto alisema anapelekanga shopping.
Mbona unatuuliza si maswali mambo yako?
Anapeleka ndio mimi najiuliza.
Si tuseme tu.
Ile shopping
Ni nini?
Mama aseme ukweli.
Sema kujitetea, mama sema ukweli.
wewe unaitishangwa shopping na nani?
Na wewe wakati inakujanga unachukuanga ama uchukui?
Nachukua, naweza ndakubali, nachukua.
Unachukua kwa ajili gani?
Juu imetoka kutoka kwako.
Mimi ni mtoto wako mama. Mama, mimi ni mtoto wako.
Hapana.
Tuko na uhusiano na wewe.
Hapana.
Unachukua kama nani?
Nachukua kama rafiki na jirani.
Sema ukweli. Jirani, kwani sina majirani wengine wa kununulia shopping? Naona tu wewe.
Kwani ni wewe peke yako unanipeanga? Unajuaje kama ni wewe peke yako?
Sijajua, niko na majirani wengi sana.
Hiyo kitu una kitu nilikuwa nafikiria.
Naona inaelekea kwa
Wacha wenyewe waletane, eh.
Eh?
sitasema.
Kuna majirani wengi.
Sikudanganyi.
Eh.
Niko na kwa ploti yangu niko na majirani wanawake, sijai nunua hata kiberiti ya shilingi 5 peke yake.
Wewe ulikuwa unaleta na nia gani? Mm.
Wewe unachukua shopping yangu, nikipata mshahara unaniuliza kila saa, mwalimu nini na nini. Ulikuwa unauliza kama nani?
Hawa watu wana.
Kama rafiki na jirani na mwalimu wa mtoto wangu.
Hiyo story, rafiki mgani unauliza shopping? Saizi hata unaniambia kuna wenye wananiletanga shopping. Venye niko hivi ndani, hii shopping yenye umezoea kila saa mkate utakula wapi? Saizi niko ndani naumia.
Umeleta shopping mara ngapi?
Unajaribu kumaanisha nini mwalimu?
Umeleta shopping mara ngapi?
Anatanga mara mingi.
Najaribu kumaanisha,
Wewe nyamaza.
Analetanga shopping.
najaribu kumaanisha
Unaambia kwenda huko, kwenda kabisa. Mwenyewe unaleta mara mingi.
Analetanga shopping.
Umeleta shopping mara ngapi wewe?
mimi hata uliza Sheila ndio huyu. Na Sheila anakuja kuambia ukweli venye amefika hapo. Mama ni kama alimwambia sema mwalimu ndiye alikupea mimba.
Wewe
Hakuna venye
Sasa mama ndiye anajaribu kuficha.
nilikwambia ni ulipewa useme mwalimu alikupea mimba.
mama anajaribu kuficha hii siri, mama ndiye anataka hii mambo iko hivyo.
Si useme nini kiko hapa? Mwalimu, ni useme kitu kiko hapa.
Hebu sema.
Kitu naona hapa mama amejaribu kucheza na msichana wake, ni kama msichana alipewa mimba na mtu ajiwezi, na mimi wanga nawasaidia, anaona mimi I can be responsible. Na mimi mama sijai katia mtoto wako, ni wewe naweza katia. Juu shopping yangu mimi siwezi kupea bure. Jua utakuja kulipia, hata nikifungwa nitatoka ndani.
Haya, tuone kama
Sasa wewe
Ameanza kulipia
utatoka.
unajuana na mama?
Mama mimi namjua
Mnajuana kiundani.
kiundani, hatujaenda sana, lakini mama mwanzo nilimjua kama mzazi wa mwanafunzi wangu akileta. Na vile niliwaambia mwanzo, macho aliniangalia ikaashiria kitu kati yangu na yeye, lakini sikufuatilia sana. So amekuwa tu akiniambia vitu ndogo ndogo, mara nini na nini hivyo hivyo. Na mimi vitu ndogo kama kusaidia, kama kukusaidia.
Na vitu ndogo gani? Gani? Kusaidia gani? Kukusaidia nini?
Sikusaidiangi, sikusaidiangi mama.
Unasaidianga nani? Nani? Unanisaidia mara ngapi?
Mimi kitu nakuomba mama, tafadhali nakuomba kitu moja.
Ushainilipia nyumba? Ushainilipia nyumba wewe?
Unakulanga nini?
Unajua nalipa hata nyumba naishi, unajua nalipa na pesa ngapi?
Unakulanga nini?
Ninakulanga hizo chakula zako wewe.
Nikikufanyia shopping si wewe unaweka pesa ya kulipa nyumba mwenyewe?
Wacha waletane.
Unafanyanga shopping ya pesa ngapi?
Mama, mimi hiyo mambo mimi sijui.
Unaletanga shopping ya pesa ngapi?
Tafadhali usiache niteseke, usiache niteseke na umekula vitu zangu kwa nyumba yako na huyo mtoto mwenye unasema nimepeana mimba.
Hiyo nani mtu anaweza kula hata siku mbili. Mpea mtoto mimba. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa nia yako.
Tafadhali mama, wasiache niteseke. Sio nia yangu.
Mama, mimi bro nataka uende straight to the point. Mama, mnajuana?
Mama, tunajuana
Kimapenzi ama kikando?
kimapenzi, ndio naona nilikuwa inaelekea hapo, ni kama ananitaka. Juu hawezi niambia nimnunulie.
So wewe na mama mnatakana, mnakatiana.
Hiyo ni ukweli. Mama ananitaka.
Ni venye hamjaamua.
Tunakatiana. Wewe unajua vile unasema tunakatiana.
Ni mimi nimesema ama ni huyu?
Unakatia ama tunakatiana?
Mimi na elaborate.
Ni venye mimi nimechelewa, mimi nimechelewa
Nani mimi namkatia? Ushaisikia
Aya, sasa
kumwambia namtaka.
ninamkatia?
anakukatia, si ndio?
Anakatia nani? Wewe unashainikatia wewe?
Ni mimi nimechelewa kuambia nakutaka, lakini movements, mimi si mtoto.
Unanitaka?
Fanya hivi.
Movement zako natakana.
Sasa uko upitie mtoto wangu.
Mimi si mtoto, sijui.
Mimi sina kesi mingi, sitaki tukue tunafanya mambo mingi. What we can do nani mama, make that call. Pigiwe polisi akuja achukue huyu. Nani Nam TV, toa huyu hapa.
Ukweli utakuja kujulikana.
Tumesema jitetee ya mwisho, utaki. Hebu jitetee ya mwisho kwa kamera.
Sitaki kujitetea. Haya, angalia kamera.
Ukweli itakuja kujulikana.
Itakuja kujulikana.
Ukweli itajulikana na nitasema ukweli wakati nitasidiwa.
Utasikia, utasema ukweli.
Jamaa mke
Ni sawa sawa.
Nitasema ukweli.
Haya, amsha yeye. Peleka huko. Mama, nataka ukae chini uongee na mtoto wako. This is your kid ama your daughter. Be a good mother and be a role mother as a mother. Na kuomba tu. Huyo jamaa mpeleke pale nani hapo. Angojewe pale, simu anapigiwa hapa saa aende kwenye anaenda. Obi uko nayo?
Yaani niko na obi kwa bag huko.
Hiyo bi iende na wewe. Kaa chini uongee na mtoto wako. Mimi nimesema akikubali kukaa naye aongee naye chini ni sawa, akikataa ni sawa. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.